Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo biidhnillahi ta'ala tutakumbushana masuala mbalimbali. Awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kupata wasaa wa kukutana katika muhadhara huu, na tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kukutana kwetu huku iwe pia tukusanye hivyo hivyo katika pepo yake ya Firdaus kesho siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake wala chochote kile isipokuwa yule atakuja mbele ya Allah akiwa na moyo uliokuwa salama na uliosalimika. Mazungumzo yetu ya leo ni juu ya moja katika msingi muhimu na imara ambao ni vyema ukahengahengwa, ukatazamwa kwa makini, nao ni msingi wa ndoa ambao hujenga familia, ukoo, kabila, mtaa, taifa na kuendelea. Na ndiyo jambo la msingi sana katika jamii yoyote ile, na ndiyo asili ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam alayhi salatu wassalam, akaona ni lazima amuweke pia na mwenzake Hawa au Bihawa, na kanuni hii ikaendelea mpaka leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, kwa hakika tumekufanyeni ninyi min dhakarin, kutokana na mwanaume mmoja, wa untha, na mwanamke mmoja, kisha waja'alnakum shu'uban, jaalieni mataifa, koo, kabila na kadhalika. Lakini asili ni mwanamke mmoja na mwanaume mmoja ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaunganisha, lakini kwa mtindo ambao unafahamika na unamaizisha kati ya mnyama na binadamu, nao ni ndoa au nikah. Katika lugha ya Kiarabu an-nikah huwa al-jam'u wad-dhamm. Nikah katika lugha ya Kiarabu ni kukusanya na kuweka vitu pamoja, na pia al-aqd ni kufunga vitu viwili tofauti kwa kufunga pamoja, ni katika lugha ya Kiarabu. Na katika sheria huwa aqdu an-nikah az-zawjiyya as-sahiha wa in lam yakun fihi masisatun wala khalwa.
Katika sheria, tuseme katika sheria maana yake sheria inazungumza nini swala la nikah, sheria ya Kiislamu. Tukaambiwa kwamba ni mafungamano ya nikah, ya ndoa azzaujia, ya kimchangamano. Azauj, lugha, neno azauj katika lugha ya Kiarabu ni kuchanganya vitu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia juu ya maswala ya mtoto akasema lillahi mulku samawati wal ard, ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, wake Allah. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Wa yahabu liman yasha dhukura wa yahabu liman yasha inath, maza inath kwa dhukura, au yuzawijuhu dhukuranan wa inatha. Allah anaumba atakavyo, humpa zawadi ya mtakaye mtoto wa kike na pia humpa zawadi ya mtakaye mtoto wa kiume. Au yuzawijuhu, au humchanganyia dhukuranan wa kiume wa inatha na wa kike. Nazungumzia azauj ni kuchanganya vitu. As-sahiha, lakini aqdi ni mafungamano yaliyokuwa sahihi, maana yake yanayokubalika, yaliyokidhi vigezo vya kisheria. Lakini hata kama hakupatikana almasis, kukutana kati ya hao wanandoa wawili katika tendo la ndoa, awil khulwa, au kukaa kando watu hawa ndoa wawili, hii itahesabika nini? Bado ni ndoa tu, ndio nikah. Yani wamefunga ndoa iliyokuwa sahihi. Na sahihi mara nyingi ni masharti makuu manne hivi yakitimia: patikane muoaji na muolewaji, patikane walii ambao ni mtoaji wa idhini, patikane na katika muoaji maana kuna ridhaa, katika muolewaji kuna ridhaa, mashahidi wawili, na sharti la nini, la mahari. Mambo manne haya, haya ndio ya msingi zaidi. Haya inakuja ijabu na kabuli na ikhtilafu zake na kadhalika. Kwa hiyo ndoa iliyokuwa sahihi ndio nikaha inayozungumziwa. Watu washafunga ndoa, masharti haya yametimia na ndoa imekuwa sahihi, hata kama hawakukutana hawa na ndoa au hawakukaa faragha wana ndoa, hii bado itahesabika nini? Ni ndoa. Ndiyo ndoa inayozungumziwa katika sheria. Na hii ndiyo mila. Tumeona Nabiullahi Adam naye alifungamanishwa na Hawa na mitume wengine hivyo hivyo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia, anavyowazungumzia mitume hao katika moja ya aya na Qur'an anasema, walaqad arsalna min qablik rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, kwa hakika tuliwatuma kabla yako wewe Muhammad rusula, mitume wengi, kisha waja'alna lahum azwajan, tukawajaalia mitume hao pia wanawake zao wameoa, wa dhurriya, na kizazi, walipata kuzaa pia mitume hao. Kwa hiyo ni desturi ya taratibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hii swala la ndoa, kufungamanisha kati ya mwanamke na mwanaume ndiyo asili ya viumbe vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, kila kitu kionacho wewe unachokiona basi tumekiumba mbea mbili, cha kike na cha kiume, la'allakum tadhakkarun, ili mpate kukumbuka na kufikiri zaidi. Hii ni asili. Wanasema hata hao wanaosema wanasayansi wa sasa kwamba miti mnayoiona hii pia yaoana hii kwa mitindo yao inayofahamu yenyewe.
Naam, ndio. Lakini haya si kwetu Waislamu, si mageni. Allah anasema wa arsalna riyaha lawaqih. Allah anautuma upepo kwa ajili ya kuchefuza au kurutubisha mayai ya kike. Kwa unauona unatoa majani ya kiume au mbegu za kiume kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine, ua moja kwenda ua lingine, majani haya kwenda majani mengine. Nyinyi mnaona upepo tu. Allah sema arsalna riyaha lawaqih. Allah anatuma upepo kwa ajili ya kufanya nini? Reproduction, vitu viendelee kuzaana. Na ndio maana katika aya anasema wa fi 'adin idh arsalna 'alayhim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat 'alayhi illa ja'alathu karramim. Allah anazungumzia upepo usiokuwa na manufaa hapa. Wa fi 'adin, na watu wa Adi, arsalna, tuliwatumia, alaihim, wao, rihan, upepo, lakini aqim, uliokuwa tasa, kwa maana hauzalishi, sio ule wenye manufaa, sio upepo unaotoa mbegu hizi kwenda mbegu zingine ili ipatikane production ya mimea. Aqim, upepo tasa. Ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Upepo huu ulikuwa ni mbaya sana, hauachi kitu katika mimea wala vitu, illa ja'alathu unafanya ule kile kitu kimesambaa kabisa kama vile mchanga au udongo. Kwa hiyo kila kitu kipo mbea mbili. Allah pia anasema subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhana, ametakasika, alladhi, ambaye khalaqa al-azwaja kullaha, ameumba vitu vyote viwili viwili, mbea mbili, katika vinavyooteshwa katika ardhi, ndio mimea tutakuzungumza hiyo. Min anfusihim, na katika nafsi zao wanadamu na wanamke wanaume na kadhalika. Wa mimma la ya'lamun, hata katika wasioyajua. Kwa sababu hivi dunia ndio wa kike wa kiume, dunia nini? Kama ya dunia ni ya kike ya kiume nani? Sio lazima ujue. Kutojua kitu si kwamba hakipo, wewe ndio ukijui. Kipo. Tayib, kwa hiyo hii maana yake swala ndoa na mchangamano ni jambo la kiasili na kimaumbile. Lakini miti, wanyama na viumbe wengine wana mtindo wao ambao umeachiwa tu hamala, hauna utaratibu maalum. Lakini mtindo wa mwanadamu patikana katika nikah, mafungamano ya kisheria tuliyozungumza hapo mwanzo, tofauti na wanadamu. Na ukienda hivyo, thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijar au ashaddu qaswa. Ukienda hivyo sana kwa moyo wako unakuwa ni msusumavu, msuavu, kinyume na hivyo kutooa, ukaenda katika njia ya zinaa na mengineyo, manake umeenda kinyume sana kama wanyama, lakini wewe ni adall. Na kama mnyama sasa, manake hujali kuoa katika taratibu zilizowekwa, manake wewe ni mnyama. Lakini Allah anasema bal hum adall, wao ni zaidi ya wanyama. Sasa wanyama hawana sheria yoyote, basi wewe unakuwa ni zaidi ya mnyama. Mimi nitapita katika kuangalia tu maana ya ndoa na lillah, alafu Shaaban azungumza mengi sana ndani ya ndoa yenyewe. Hukumu ya ndoa ni nini? Tukizungumza hukumu ni katika sheria ni yale mambo matano, al-ahkamu at-taklifiyya al-khamsa. Al-hukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima. Hukumu ni wajibu, mandub sunna, ubiha halali, makruh makruh na haram. Haya ndio hukumu tano hizi. At-taklifia manake zinawawajibikia wale wanaokalifishwa na sheria, wale ambao sheria inawatazama, albaligh alaqil, waliobaleghe wenye akili timamu, au ndio mukallafina katika lugha ya kifiqh, wanaokalifishwa na sheria. Sasa katika ndoa ina hukumu gani? Ni wajib, ni sunna, ni faradhi na kadhalika. Aya mashuhuri inayosema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, oweni Akawapenda huyo ni wanawake, oweni. Manake ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wanasema al-amru taqtadi al-wujub, amri mara nyingi inamaanisha uwajibu wa jambo. Tushaona kwamba hili jambo ni mashruu shar'an, kisheria lipo. Qur'ani imethibitisha hilo kwamba fankihu ma taba lakum, ni amri ya Allah. Mtume anasema hivyo hivyo, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, nikahu ni katika sunna na mwendo wangu mimi, atakayechukia mwendo wangu huu basi si katika mimi. Hadithi inazungumza hivyo, maanake nikahu iko kisheria. Wa aidan qad ajma'at al-ulama, na pia wanazuoni wakubaliana kwamba ni katika sheria hii nikahu, lakini hukumu yake imegawanyika katika mapote kadhaa. Kuna hukumu wengine wamesema ni sunna mutlaq, sio jambo lazima, ni khiari. Na amri ya hapa si amri ile ya kwamba ya lilwujub, la lilibaha, mahalalikiwa kuoa. Tayeb, hao ni masuala ya kisheria, tusiwezi kwenda sana, nitaangalia tu baadhi ya vitu. Kwa hiyo wasema wengine ni nini? Ni sunna. An-nikahu min sunnati, hadithi ya Mtume. Lakini mwisho anasema man raghiba an sunnati wala minni, atakayekataa sunna yangu sio katika mimi tena. Inakuwaje kama ni sunna ya hiari alafu sio katika sisi, si katika Uislamu? Tayeb, alimradi wanazuoni walizungumza mengi juu ya jambo hili, lakini wakagawanya katika makundi matatu: wajib, sunna, makruh. Wajib, ikiwa mtu mwanamume au mwanamke amefikia umri wa kuolewa ama kuoa na uwezo wa kufanya hivyo upo, na hana uwezo wa kujizuia na machafu ya zinaa, huyu kwake ni wajib na si sunna. Kwa hiyo hana njia, ima ajizuie ama aoe tu. Falyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi ay min rizqihi, wajizuie wale ambao wana uwezo wa kuoa kwa maana wa mwili yao, lakini pesa hawana, uwezo hawana, hawajapata wachumba kama ni wanawake, basi wajizuilie hatta yughniyahumullah, mpaka Allah atakapowapa uwezo wa kuolewa na kuoa, min fadlihi, katika fadhila zake na riziki zake. Kwa hiyo njia ya kwanza ni wajibu kuoa kwa mtu ambaye ukijiona wewe kijana huwezi kuzuia zinaa, ni kuoa tu, na si zinaa tu, na yote ambayo ni mbadala wa kuoa hayaruhusiwi, unayajua wewe na usiyoyajua. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum faman ibtagha ghaira dhalik. Allah alipozungumzia watu wahifadhi tupu zao isipokuwa wake zao, kisha akasema faman ibtagha, atakayechagua ghaira dhalik, njia isiyokuwa hiyo ya nini, ya kuoa. Ghaira dhalik, wasema hapa ni njia zote ambazo ni kinyume ya kuoa, iwe ni kujitoa maji ya uzazi kwa makusudi, iwe ni musahaka, yani watu mwanamke kwa mwanamke au mwanaume kwa mwanaume, iwe ni liwat, yote hayo hayaruhusiwi. Ghaira dhalik faulaika humul aadun. Kuchagua njia hizo sio kuwa zile ambazo zipo kisheria, basi unatia uadui wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ni uadui wa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamke mwanaume anajihisi kabisa zile matamanio yako, hakuna njia nyingine isipokuwa, kwa sababu ni wajibu kwake yeye kuoa. Jambo la pili kasema ni sunna. Sunna kwa yule mwanamke au mwanaume ana uwezo wa kuoa wa kimali, ana uwezo wa kuoa wa kiafya, ana uwezo wa kuolewa wa kiafya na kadhalika, mwanamke huyo, lakini pia ni mutaafifa au mutaaffif, ana uwezo wa kujizuia na zinaa na yale yote ambayo Ni haramu, yale ambayo ni badili, badala ya nini, ya ndoa, huko kwake yeye ni sunna. Sharti uwe na uwezo. Kwa hiyo mtu ambaye unakuta yeye anaweza akajizuia matamanio yake asipeleke katika nje katika haramu, basi kwa kwake ni sunna, haitakuwa ni wajibu kwake yeye kuoa. Inawezekana kawa ni wachache sana. Ikitokea na wewe bado uko salama kweli wewe? Hapana, hauko salama. Kama mwanaume anaambia uko salama wewe. Mwingine kama mwanawake anasingiza wewe unajidi mahaba wewe. Sasa wasiooa sijui watakuwa katika fungu gani. Na pia makruh, jambo gani makruh? Karaha. Wal makruhu, makruh tukisema ni aksu ma nudib, ni kinyume cha sunna. Sunna ukiifanya unapata thawabu, ukiacha hupati dhambi, ndiyo sunna hiyo. Lakini makruhu ukiifanya, zingatia, ukiifanya hupati thawabu, hupati nini? Hupati nini? Thawabu. Wakati kule sunna ukifanya unafanya nini? Unapata thawabu. Ukiacha upati, unapata thawabu. Mwenye kuacha ndio unapata thawabu. Tofauti ni kinyume chake yani. Wewe sunna igeuze tu nyuma, kinyume chake. Sunna ukifanya unapata thawabu, ukiacha hupati dhambi. Wakati makruhu ukifanya hupati thawabu, ukiacha unapata thawabu. Sababu ni karaha, jambo la karaha, ukiacha ni karaha. Kwa hiyo ukiacha kuacha jambo la makruhu ni thawabu kwako wewe. Ijapokuwa makruhu pia wanazuoni wamezigawa katika makundi mawili au sampuli mbili. Kuna makruhu tanzih na makruhu tahrim. Kuna makruhu ambayo ni kujiepusha nayo, makruhu ambayo ni haramu kabisa. Kiambiwa bwana, ukiingia msalani usitemeteme mate hovyo msalani, ni katika makruhati za kuingia msalani. Kutoa mate upati dhambi, lakini ukiacha upata thawabu, umelinda mazingira. Ndio mfano hiyo. Sasa ni makruhu ambazo ni tanzih za kujiepusha. Kwa hiyo huyu makruhu tutafsiri na makruhu tutaje tutaangalia zaidi. Kwa hiyo makruhu kwa maana gani ya nafasi ya tatu hapa? Maana yake ni kwamba mtu ambaye yeye hana uwezo wa kuishi na mwanamke au mwanamke hana uwezo wa kuishi na mwanaume, ima kwa sababu za kiafya au sababu za kimali kwa mwanaume. Haswa ikatazama sababu za kiafya haswa. Nisamehe, nitatumia lugha ngumu wakati mwingine katika tabia, katika kubainisha tu wazi. Mwanaume huyu hana uwezo lolote chochote kule ndani, imefahamika eh? Kwake bana ni makruhu kuoa, haifai kuoa. Na kuna mwingine shekhe hapendi kabisa swala kuoa kabisa, kiasi kwamba mwanamke akimuoa akiwa naye ndani, yani sana sana ameoa mpishi au dobi, mfua nguo na mnyosha pasi. Yani wewe mambo yale hayafikirii, wala yale mawadda anazungumzia Sheikh Shaaban hayapo kwake, yani hana time na hayo mambo yani. Waweza shangaa, lakini kuna umri pia ukifikia baadhi ya watu wanakuwa na jambo kama hili, huenda kwa mwanamke na hasa kwa wanawake au mwanaume inaweza kutokea. Sasa hii inakuwa ni makruhu sheikh. Mwenzako utakaa naye ndani, wewe umuoneshe yale anatakiwa katika kwa mwanaume, muonesha mkewe au mwanamke muonesha mumewe, itakuwaje sasa? Ni karaha katika nyumba hii, ni makruhu na vyema mtu akaacha. Kwa hiyo wakagawanya katika swala la ndoa masampuli tatu, kwamba kuna kipindi inakuwa ni wajibu, na kuna kipindi inakuwa ni sunna, ni khiari, na kuna kipindi inakuwa ni makruhu, si vyema kufanya hivyo, na huenda ikapeleka kwenye haramu kabisa. Hii makruhu ya hii makruhu huenda ikapeleka kwenye nini? Kwenye haramu, katika makruhu at-tanzih. Hiyo ndiyo ndoa. Hiyo ndiyo ndoa. Tuangalie kidogo makusudio mawili tu ya ndoa. Allah anasema katika Sura Rum aya 29, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika aya ama ishara za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale kwa kuundieni wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwao kwa wanawake. Ndio lengo la kubwa hili. Wanazuoni wanasema katika kuna as-sakan na albait, kuna nyumba na maskani. Haikusema ili mkae kwao. As-sakan ni eneo lenye utulivu, na as-sakan ni katika vitu vinavyohitajika katika kila nyanja ya maisha ya mwanadamu, katika utulivu. Ili mtu afanye ibada zake ataka utulivu, ili afanye biashara zake ataka utulivu, ili asome vizuri ataka utulivu. Hiyo ni mada ndefu sana. Sasa wakasema baadhi ya wanazuoni kwamba majumba mengi ya wanandoa si sakan, ni buyut, ni baiti, ni nyumba tu. Lakini nyumba zote zitakuwa ziwe sakan, ni maskani ya kutulia. Utapima mwenyewe huko kwamba nyumba yako ni nyumba au ni sakan, maskani ya kutulia. Na baiti mara nyingi katika lugha ya Kiarabu na Qur'ani imeelezewa kwa unyonge na udhaifu. Allah akasema sura Ankabut, inna ahwana albuyut la baitul ankabut. Jamani, katika nyumba dhaifu kuliko zote, maana asili ya nyumba ni dhaifu, ila dhaifu zaidi ni nyumba ya buibui, ndio dhaifu zaidi. Sasa kwetu sisi kwenye nyumba gani ni zile dhaifu kidogo au zimefika buibui na kuendelea huko? Lakini saka ni sehemu ya kutulizana. Kwa lengo kubwa la ndoa kwanza ni utulivu. Jambo la pili ni kuendeleza ukoo na nasaba. Nitaongea mawili tu haya, nitaishia hapa. Allah akasema hili kwa kusema, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra. Wa huwa alladhi, yeye ndiye ambaye ni Allah, khalaqa min al-ma'i, ameumba kutokana na maji, basharan, kiumbe mwanadamu, waja'ala faja'alahu, akamjalia huyu mwanadamu nasaban, akiwa na nasaba. Maana ni katika ndoa nasaba huwezi kuipata isipokuwa nini? Ni ndoa. Nasaba, na hapa ni upande wa mwanamume, wasihra, na ukoo. Nasaba nyingine upande wa mwanamke. Na hapa ndiyo mtihani, migogoro inapoanzia. Wewe unaoa, lakini baba wa mkeo unamuona kama ni baba mkwe, si baba yako. Wewe unaolewa, mama wa mkeo unamuona ni nani? Ni mama mkwe, si mama yako. Tayib, hao to mnawazaa watamuita bibi mkwe au watamuita bibi mkwe. So hiyo utasikia bibi bibi, si ndio? Babu babu. Katika malengo ya ndoa ni utulivu. Na lengo lingine la ndoa ni kutengeneza nasaba bora kwa njia sahihi ya ndoa na kuunganisha familia mbili, familia ya mwanamke na familia ya mwanaume. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijakatisha kwa sababu ya hii karatasi. Sheikh anasema dakika 18 ziko nyingi. Mimi nimemaliza kuzungumza. Nilikuwa naangalia taarifa ya ndoa ni nini, basi kwa uchache tu angalau tupate.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tumpendelea tuwe wawili na siku nyingine itakuwa zaidi ya hawa wawili. Na mara nyingi sisi katika harakati ambazo tunazifanya mtatusikia hata tukiwa redioni tu, ima yeye ni mtangazaji, mimi nahudhurisha. Kwa hiyo na ruti zingine pia tunafanya pamoja, na mimi napenda sana tuwe hivyo katika ruti zetu za kidawa. Kwa hiyo hata hapa tukasema bora tuwe naye, niwe na ndugu yangu Sheikh Mudathir. Ndugu zangu, mada yetu inasema migogoro katika ndoa na utatuzi wake.
Anayetatua migogoro ya ndoa nani? Anayetatua migogoro ya ndoa ni nani? Kila ndoa ina mgogoro, au sio? Kila ndoa ina mgogoro. Yaani hapo hamna mtu atasema kwamba mimi ndoa yangu iko 100% haina mgogoro. Sio kweli, atakuwa ametuongopea. Lakini kila ndoa ina mgogoro. Nani anatatua mgogoro ule na kwa njia ipi? Kila ndoa ina mgogoro yani. Kwa experience nimekuwa nayo, alhamdulillah, kwenye ndoa na miaka 21. Lakini kwa matukio na kwa darasa mbalimbali kama vile na miaka 40 kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo anakutana nayo. Lakini nani anasababisha migogoro hii? Wakati tumeanza muhadhara wetu Masjid Jihad, tulizungumza baadhi ya sababu ambazo zinasababisha migogoro ya ndoa. Leo tutaanza, yani tuko tunaendeleza ile migogoro, sababu ya migogoro katika ndoa. Lakini nataka niwaulize swali wote sisi tulioko hapa, alhamdulillah, wanaume leo tumekutana na nyinyi pia mkiwa na akina mama wako leo, nadhani kutakuwa na tutabalance mambo. Lakini nataka niwaulize kitu kimoja. Nani ni sababu ya utulivu katika ndoa? Nani ni sababu ya utulivu katika ndoa? Nikijibiwa hapo ni way forward. Nani ni sababu ya utulivu katika ndoa? Katika wanandoa wawili. Shekhe, karibu.
Assalamu.
Wa alaykum salaam.
Mwanamume.
Mwanamume. Sawa. Shekhe anasema sababu ya utulivu katika ndoa ni mwanamume. Shekhe, mwanamke.
Mwanamke,
Unaweza kunipa sababu shekhe?
kwa sababu mwanamume ndio kichwa cha familia,
Kichwa cha familia. Wewe unaweza kunipa sababu? Kwa nini mwanamke?
kwa sababu yeye ndo anatoa utulivu kwa kiwango kikubwa. Yaani hata Mwenyezi Mungu anasema katika kwa wanawake ndo tunaenda kupata utulivu, litaskunu ilaiha.
Sawa. Tena
Kwa mwanamke.
mwanamke. Utulivu, yani sababu ya utulivu katika ndoa ni nani? Mtaandika message au mtajibu na warusi mnaweza kutoa sauti. Nani ni sababu ya utulivu kwenye ndoa? Ili tutatue sasa matatizo yaliyokuwepo, migogoro iliyokuwepo kwenye ndoa. Nani ni sababu ya utulivu kwenye ndoa? Mashekhe amejibu. Lakini ikhtalafa ulama. Kila mtu katoa, huyu akatoa hili na huyu katoa hili na sababu katoa. Kila mama anasema tusije tukaonea, leo tuko nusu kwa nusu. Nani sababu ya utulivu kwenye ndoa? Mwanamke. Ndio hivyo? Sawa. Yule dada anasema ni mwanamke ndio sababu ya utulivu. Nyinyi kwa wanaume ndio mmeishia hapo. Sawa. Sababu ya utulivu kwenye ndoa ndio inapunguza migogoro pia kwenye ndoa, si ndio? Shakabinde. Si ndio? Utulivu kwenye ndoa ndio moja katika solution ya migogoro kwenye ndoa. Sasa jamaa zangu wawili pale wamekaa pamoja, lakini kila mtu amekuja na rai yake. Anasema wa kwanza anasema mwanamume ndio sababu ya utulivu kwa sababu ndio kichwa cha nyumba. Sera anasema mwanamke, kwa sababu asilimia kubwa usingizi si vitu gani vinapatikana kupitia huyu. Huyu shekhe dada anasema hivyo. Lakini kuna dada naye kafanya balance hiyo, fanya uadilifu mkubwa sana manake kama ni mwanamke alafu anasema kwamba sababu ya utulivu ni mwanamke na yeye ni mwanamke, ili jambo lazima liangaliwe sana. Mike shekhe. Sawa? Sasa mimi ngoja niende moja kwa moja kwenye jibu sasa ambalo watu wametoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Mudathir anapitia katika aya ile. Aya ipo katika sura Rum. Amesema hivi, sio anasema yeye, yani Allah Tabaraka wa Taala anasema Litaskunu ilaiha, hicho kipande litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, sio maaha. Yani watu wa lugha wote wanakubaliana, sio maaha, bal litaskunu ilaiha. Naeleweka? Wanamume nyinyi, ameumbwa mwanamke litaskunu ilaiha, fujo za mchana kutwa, uchovu wote ule, litaskunu ilaiha. Sawa, hayakuwa tu kwa ajili ya mahitaji ya, nasema nini, sio mahitaji ya kimwili tu, lakini hata mahitaji ya kawaida, yani mahitaji ya kawaida. Ulipofika nyumbani, kitu cha kwanza, kuna vitu ambavyo sisi tunavihitaji kama wanaume. Wanawake wanasema hii sio fani, pia sio fani yetu. Kujibembeleza kwa mwanaume sio fani. Sawa? Kujikomba komba muda wote, simu wangu ulikuwa wapi, umeshindaje na nini, umechoka, pole sana, si na nini, hiyo imeisha muda wake. Na sasa hivi kuna vitu vinaitwa nusu kwa nusu. Wanawake na washughulike, wanawake na wawabize, wanawake si mchana kutwa na wanashughulika, mpaka inafika jioni anayetangulia kurudi nyumbani mwanaume, mwanamke hajarudi nyumbani. Hii sababu ya mgogoro. Sababu ya nini? Ya mgogoro. Tunapata wapi utulivu? Tunapata wapi sakina? Kwa sababu utulivu unapatikana kutoka kwa wale pale waliokaa kule. Vyovyote itakavyokuwa, la najid as-sakina illa minan nisa, isipokuwa kwa kina nani? Kwa wanawake. Mwanamke alivyoumbwa kaumbwaje? Mwanamke alivyoumbwa kaumbwaje? Kaumbwa mwanamke ni starehe ya mwanaume, si ndio? Mwanamke kaumbwa ni starehe ya mwanaume. Kwa nini? Aya inasema wajaala bainakum, anasema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha, ili nyinyi wanamume mtulizane kupitia hao wanawake, mtulizane kwa hao wanawake, sio maaha kwamba mtu, yani sio pamoja, sio mtulizane pamoja, la, yani litaskunu ilaiha, nyinyi wanamume mtulizane kwa kina nani? Kwa wanawake. Sababu kubwa utulivu majumbani ni wanawake. Kuna watu wamenizidi hapa umri na uzoefu katika ndoa, sawa? Usifikirie haraka haraka, lakini fikiria siyaki ya aya. Aya inakupeleka wapi? Inazungumzia nini? Litaskunu ilaiha, chanzo kikubwa cha utulivu majumbani kwenye ndoa, hasa katika maisha ya ndoa, ni wanawake, sio kingine. Sheikh Omar ana malengo ya kujenga nyumba au ya kununua gari mathalan, au ya kusimamia kilimo. Kama mwanamke hajamuonyesha utulivu pale nyumbani, hajamsapoti kwa maneno, kwa ushauri, tena maneno ya busara, huyu Sheikh Omar anaenda kulima shamba? Halimi. Atajenga nyumba? Hajengi. Kwa nini? Sosi ya utulivu pale ndani ambaye ni mwanamke kasahau majukumu yake. Huu ni mgogoro wa kwanza katika ndoa zetu zote. Huu ni mgogoro wa kwanza, yaani mwanamke kutojitambua majukumu yake ya pale ndani. Kumbe chanzo ni chanzo cha utulivu pale ndani. Yeye ndo ambaye ana balance mambo. Yeye ndo ana balance. Sasa hebu liangalie hili, mwanamume anatoka huko amechoka, alafu hajapata pesa, anafika nyumbani anatakiwa ajieleze kwa mke wake kwamba mke wangu nimerudi, lakini nimerudi mikono mitupu. Mwanamke anatakiwa aseme nini pale? Mwanamke anatakiwa aseme nini? Basi anatakiwa aseme nini? Mwanamke anatakiwa aseme, mwanamke si ndio utulivu, chanzo cha utulivu? Anatakiwa aseme inshallah, hujapata leo utapata kesho. Kalbi yangu, hujapata leo utapata. Niambie mwanaume anakuwaje pale?
Mwanaume anakuwaje? Kwa nini asione ndo maskani? Kwa nini asione ndo sehemu pa kutulia? Lazima atasema sasa hapa kila story yangu namwambia yeye, kila kitu namwambia yeye, nikijisikia hapa atamwambia yeye. Kwa sababu nini? Ananipa faraja, ananituliza. Lakini mwanamume ametoka huko amechoka, anafika pale ndiye anaambia mke wangu leo nimezunguka nimezunguka, lakini hata sijapata kitu chochote. Sasa ulikuwa unarudi kufanya nini? Ulikuwa unarudi kufanya nini? Usingebaki huko huko. Ulikuwa unarudi kufanya nini? Yaani mwanamume mzima anaongea vitu vya ajabu kama hivi. Sasa sisi tutafanya nini? Tutakula nini? Hii ni chanzo cha mgogoro kwenye ndoa, sio chanzo? Ni chanzo. Amejieleza ili mwanamke ampe support, amtulize. Lakini mwanamke anaambia umerudi kufanya nini sasa? Mwanamume subhanahu akachelewa huko, amekutana saa nyingine huko tu hakuna foleni ya magari. Lakini kuna sehemu kakuta kuna kizingiti kimemchelewesha. Amefika nyumbani muda sio ule wa kurudi nyumbani kila siku. Na yeye kamzoesha mke wake, anarudi baada ya Isha saa 2:30 yuko nyumbani kapiga hodi. Siku hiyo kafika saa 3, 3:30. Anafika pale anagonga mlango, anamwambia rudi huko huko ulikotoka. Chanzo cha mgogoro kwenye ndoa sio chanzo. Chanzo. Mwanamke huyo anamtuma nini mume wake? Anamtuma nini? Anamtuma mambo makubwa sana, sio mambo madogo, mambo makubwa yani. Anamtuma. Anampa fikra, jamaa anaanza kufikiria, ha? Kwa hiyo nirudi wapi sasa? Saa nyingine alikuwa anahangaika riziki ya watoto wake, yeye na mke wake muda wote anamfikiria. Na saa nyingine ametoka huko amefanya kazi afu ameambiwa bwana leo pesa haipo nitawalipa kesho. Alikuwa anasubiri alipwe, lakini amechelewa kurudi. Anafika pale mwanamke anamwambia rudi huko huko ulikotoka. Najua ulikokuwa wewe. Najua ulikokuwa. Una mipango yako, unashindwa kukamilisha mpango wako, wewe kamilisha tu mpango wako, rudi huko. Geti inafungwa, mwanamke anaingia ndani, pumzika. Mwanamke anaanza kulia pale mlangoni, anasikitika, anatoa mchozi. Mwisho wa siku anaenda kuomba tu kwa jamaa yake rafiki. Bwana naomba nilale bwana kwako bwana. Nini? Bwana nitakuhadithia baadaye au kesho. Mwanaume analala pale, kuna kucha asubuhi anaendelea na kazi. Huko anafikiria mke wangu ashanifanyia vitu vya ajabu, inabidi nifanye mpango nirudi mapema. Lakini tayari nini? Kikwazo tayari kishaingia. Mgogoro ushaingia kwenye ndoa. Wa kusolve migogoro hii ni yule pale mwanamke ambaye amekaa pale. Tayari ashatoa majibu kama haya. Litaskunu ilaiha, sisi na ujanja wetu wote, lakini pale tukifika ni wajinga. Sawa? Tukifika pale ni tunaendeshwa wanavyotaka wao, wanatuendesha. Hebu fikiria kwamba unafika nyumbani alafu mwanamke anakupokea kwa maneno, sio kwa chakula kizuri, la, kwa maneno mazuri. Ah, mashallah, mume wangu umerudi, nilikuwa nimekukumbuka sana mchana wote, sija kuona, sija kutia machoni. Nashukuru Mwenyezi Mungu amekurudisha salama. Haya mume wangu, karibu kae. Unaongea hivi, umekaa kwenye kiti chako, mwanamke amekushikilia bega, anakutuliza na machovu ya mchana kutwa. Niambie kama hujawa tembo au hujawa mkubwa kama tembo wakati ule. Wewe ni mkubwa kuliko hata tembo, na ufanisi utakuwa mkubwa zaidi. Wanaotufanya tujenge sisi ni hawa, wanaotufanya tubuni miradi mbalimbali ya kufanya biashara ni hawa wanawake, sio kitu kingine. Sheikh Allah ashasema litaskunu ilaiha, si utulivu kwa maana tendo la ndoa peke yake. Kila siku unasema tendo la ndoa peke yake halitoshi kwenye maisha yetu. Maisha haya ya kawaida, maisha ya ndoa, tendo la ndoa halifanyi, halitoshi, wala si utulivu tendo la ndoa. Kuna vitu ambavyo vinatangulizwa, kuna vitu ambavyo ni vichochezi ambavyo mwanamke anatakiwa vifanye. Sasa wanawake hapo wanafikiria, na wanaume wenyewe wametusahau sana, sina nini. Jukumu la kwako kwanza la utulivu, sosi ya utulivu wote ambao tunausikia kwenye ndoa ni wale pale waliokaa pale. Nyie mkisikia kuna wanaume wana miradi, wameanzisha makampuni, wameanzisha ujenzi wa majumba yao, si vitu gani, biashara kubwa na nini, wale pale ndio wamesababisha hivi vitu. Wale pale wamesababisha. Hayo kazi yake kubwa ni kuja tu kumpa nguvu mume wake. Ni kuja tu kumpa nguvu. Akiona mume wake anaanza kufeli, anamwambia, mume wangu sio na wasiwasi, hilo litapita, hilo linapita. Wala sio na wasiwasi. Linapita hilo. Niambie shekhe, unaambiwa hivi na mkeo, hilo linapita, unajisikiaje? Unajisikiaje kwamba mkeo linapita hivi?
Yaani pale pale kila kitu utaona kama uko peponi. Uko duniani lakini uko wapi? Kama uko peponi. Na hii ndio ilimezungumzwa katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mata'un wa khairu mata'i ad-dunya al-mar'atu as-salihah. Dunia shekhe ni mapambo. Ubora wa mapambo ya hii dunia ni mwanamke aliyokuwa mema. Kina mama mnakaa mbali sana. Huko mmekaa mbali sana. Ubora wa mapambo yake ni nini? Ubora wa mapambo ya hii dunia tunaiona ni mwanamke aliyokuwa mwema. Mwanamke mwema yupi? Ni yule ambaye anashikilia nyumba yake hivi. Sawa? Anashikilia nyumba yake hivi kwa maana ya anajua kumuendesha mume wake. Si kumuendesha kitiwa la kimadawa au zezeta, anamuendesha katika ile misingi ambayo inatakiwa. Kama ni upendo, ni upendo wa hali ya juu. Kama ni maneno mazuri, maneno mazuri ya hali ya juu. Ndio chanzo chake. Hawa wanaume wengine tunakuja kuwalaumu tu na tunahukumu kesi zao, lakini chanzo kikubwa wanawake pale wameshinda. Ameshinda majukumu yake. Litaskunu ilaiha, mwanamume anataka alelewe pale, apewe maneno mazuri, aandaliwe si kabla ya chakula, kabla ya nini, kashapewa maneno 50 yote mazuri. Lakini kwa bahati mbaya akafika pale tena siku hiyo akarudi na pesa nzuri sana. Lakini amefika pale Sheikh, kwa vile amechelewa tu kurudi. Unaona sasa, huo ni umalaya wako. Vipi mke wangu? Sasa mpaka sasa ulikuwa wapi? Kwa wake zako tuko. Huyu mwanaume anafikiria kwamba nimerudi na pesa. Sasa hii pesa nimpe au niendelee kuibakiza mfukoni? Sasa kutana maneno makali. Afanye nini? Sasa mwanamume kwa busara zake anatulia hivyo hivyo, ashambuliwe kwanza, ashambuliwe, ashambuliwe, ashambuliwe. Na akianza kushambuliwa sebuleni, uani kwanza mwanamke anaanza kumshambulia mume wake toka uani. Atakuja sebuleni, atakuja chumbani, atakuja jikoni. Yeye anaongea tu, anaongea tu. Usikie anaongea na nani? Anaongea na mume wake. Wewe mwanaume gani wewe? Wenzi wanafanya maendeleo, wewe upo tu. Wenzi wanabuni hiki, wewe upo tu. Wewe jenga, wewe upo tu. Si mwanaume aina gani wewe? Si nikushauri kitu gani utakuja kuelewa? Mwanaume wa aina hii duniani huwezi kumpata. Na hii ni sababu ya migogoro katika ndoa. Migogoro mikubwa katika ndoa ni hii, wanawake kushindwa kuwafahamu waume zao wanataka vitu gani. Kwa hiyo sosi kubwa ya utulivu kwenye ndoa ni nyinyi kina mama. Ukikuta ndoa ina mgogoro, geuka tu muangalie mwanamke aliyokuwepo pale, basi utajua kwamba mwanamke kuna sehemu anafeli. Na hili zote si mashahidi. Sisi tunashahidi. Yaani ukimuinusha mmoja baada ya mwingine hapa, utasikia yaani mke wangu kila siku nikifika ananitukana. Mimi nikifika pale nyumbani basi nashambuliwa tu. Harakati zingine zinafanyika ni kwa sababu ya hawa. Kuna mambo mengine wanakupeleka kwenye shimo kwa sababu yao. Wao ni wazuri zaidi, wao ni wema zaidi hawa. Sheikh Omar anaishi na mama pale kwa maana mke wake mwaka chungu mzima. Anamfahamu mke wake vizuri. Na mke wake anamfahamu Sheikh Omar vizuri. Chakula ambacho anakula Sheikh Omar hahitaji kula chakula cha mwanamke mwingine, anataka ale chakula cha mke wake yule yule alianza naye maisha. Ameshakisoma chakula chake. Anajua mke wake anavyopika, anajua mke wake anavyoandaa. Haridhiki na chakula kingine zaidi ya kile chakula anachopika. Na mimi nazungumzia chakula kwa maana ya chakula, sio kingine. Sasa mwanamke unapokuja kubadilika baadaye unaanza hivyo vitimbi. Rudi huko kulikokuwa, kalale huko huko ulikotegemea. Unampa fikra zingine, huyo aende akale mataputapu huko. Akale vyakula ambavyo havina hata kiwango. Mgogoro huu tena wewe ndio umesababisha. Lakini muite mume wako, mtulize pale ndani, mpe vile vitu ambavyo vinahitajika. Kuna kosa amefanya, subiri, utamuuliza baadaye, sio kumuuliza wakati amefika muda huo, muulize baadaye. Hii ni solution ya miongoni mwa migogoro ya ndoa inayotokea. Kwa hiyo solution ya kwanza ni nyinyi wanawake kwanza. Bebeni, vaeni lile vazi lenu. Asili yenu sio ukali wala sio ujeuri.
Asili yenu ni upole. Na ndio aya zinasema hivi. Asili yenu ni upole, asili yenu ni kuwakaribisha waume zenu, asili yenu nyinyi ni mapambo pale ndani. Hii shughuli zinazotokea sasa hivi, mwanamke kaenda kazini, mwanaume kaenda kazini. Haya ni masala yanatokea tu sasa hivi. Lakini asili ya mwanamke ni wanasema ni kutulizana nyumbani. Asili ya mwanamke ni kutulizana nyumbani. Yanayotokea sasa hivi, kaenda kuhangaika wapi? Kaenda kwenye kikoba, kaenda kwenye nini? Haya ni masala ambayo yamekuja sasa hivi na sera za kiulimwengu za magharibi zinasema mwanamke lazima atoke, mume atakufa kesho, atafanya nini? Unaona sera hiyo? Yaani sera haijaizungumza kwamba mke akifa mume anafanya nini. Sera mume akifa mke anafanya nini? Ndio hivyo hapo. Na ni kweli imeathiri sana. Hata tukiwauliza tu, wewe unafikiri wewe na mume wako anatangulia kufa? Anambia mume anatangulia kufa. Kwa nini anatangulia kufa? Wasababishani wao. Wao ndio wanasababisha. Wao wanasababisha. Misongo ya mawazo. Unatoka hapa asubuhi, unaenda kutafuta riziki ya watoto na mke wako, lakini ukirudi unakutana na mashambulizi. Kwa nini usife haraka? Unakufa haraka. Kwa hiyo wanatusababisha kufa haraka. Kwa hiyo utatuzi wa migogoro hii lazima wanawake wavae vazi lao, wabebe jukumu lao. Jukumu lao ni kuwakaribisha waume zao wakitoka makazini, wakitoka si misikitini, wakitoka wapi, lakini ni ukaribisho wa hali ya juu wa kimapenzi, wa kuonyesha kwamba mwenzangu amerudi, nimuulize alikoshinda, amekutana na masaiba gani, kachoshwa kiasi gani. Wewe kazi yako kubwa ni kumpa pole na kumpa nguvu. Umeshindwa leo, kesho utapata. Usimkatishe tamaa. Ukimkatisha tamaa ndio afanye kabisa, anabaki amedua. Kwa hiyo miongoni mwa utatuzi wa matatizo tuanze na haya kwanza. Kina mama anzeni na haya. Chukueni majumba yale. Sheikh Mudathir anasema hayo majumba tunaizungumza sasa hivi. Hatuzungumzii uhalisia. Tunazungumzia yani kama ni shimo tu, kama ni mashimo tu. Lakini tukizungumzia uhalisia, majumba ndo kila kitu yani, kila kitu kimetulizana pale. Kila kheri iko pale, kila utulivu uko pale, kila amani iko pale. Lakini unafika majumba kama moto unawaka. Unafika nyumbani kama moto unafanya nini? Unawaka. Yaani mpaka unajiuliza kwa nini nimerudi sasa hivi? Bora ningebaki huko nilikokuwa. Mazingira hayasemi hivi. Hii moja katika migogoro ya ndoa na mbinu ya kusolve ni hivyo hapo, wanawake wavae vazi lao. Watulee si wanaume. Tutabuni vitu vingi sana. Sio tutakuwa yani sio tutakuwa wadogo hivi, tutakuwa madhalili. Tutabuni vitu vikubwa sana, tutafanya maendeleo. Lakini wasipotulea wao tutakosa kufanya maendeleo. Migogoro mingine ambayo inatakiwa pia iangaliwe. Migogoro inatoka huku upande huu kwanza. Usiseme kama leo naonea sana, la. Kuna wakati nageuka huku. Mgogoro mwingine, kuna mwanamke anapoingia kwenye ndoa yake yuko very smart kwa kila kitu, anajituma, anajitambua. Lakini mwanamke akiongezeka kwenye kipato, mwanamke akiwa na kipato ambacho kinamzidi mume wake, au mwanamke ana kipato na mume ana kipato, hapa mgogoro unaanza. Sio mgogoro unaanza kwa maana mwanamume hapendi maendeleo ya mke wake, la. Hulka ya mwanamke sio hiyo ya kustahimili mume atumie mali yake. Ni kweli si kweli? Hiyo ni hulka ya mwanamke alivyo. Hulka yake sio mwanamume atumie properties zake. Haijawahi tokea kwenye maumbile. Maumbile ya mwanamke ni kwamba alichokusanya yeye ni chake, anachokusanya mwanaume ni chake. Si ndio? Hata sheria iko hivyo. Lakini kinachokuja kutokea baadaye, mwanamke anakuwa na nguvu ya kushindwa sasa kuleta utulivu pale ndani, kunakuwa sasa na mashindano. Kunakuwa na mashindano. Yeye sasa shaona kipato chake pale, kwa vile naye ana kipato kikubwa, mwanamume hawezi kumpelekesha. Ndio hivyo mashindano sasa yanaanza. Hii ni chanzo pia cha migogoro kwa nini? Kwa ndoa. Kipato cha mwanamke kuwa kikubwa au kipato kuwa sawa na kipato cha mume wake.
Hapa shekhe, ndoa haiwezi kuwa na amani isipokuwa ni wachache katika wanawake ambao wana vipato vyao na ukakuta wapo katika mistari, ni wachache, lakini wengi wao ndoa zao zinaharibika kwa sababu inaotokea mvutano. Sasa mwanaume anasema naye anasema, na hata kumsikiliza mume wake kwamba sasa hivi labda ahadi aseme natoka naenda sehemu fulani, mume wangu naomba ruhusa niende sehemu fulani, hiyo hakuna tena. Vipato vinalingana. Anaaga kwa nani? Anahitaji nini? Anajiandaa, amevaa, amejipodoa, anaambia mimi natoka sasa hivi. Mwanamume anabaki na unyonge. Ananiaga au ananipa taarifa. Mwanamke anaondoka. Mgogoro tayari kwenye ndoa umeanza. Wenye kusolve, wenye kutatua ni wao wenyewe. Wajue tu kwamba sisi vyovyote kama kuwa arrijalu qawwamuna ala nisa, ni wasimamizi wetu, lazima tuwaage tukiwa tunatoka, lakini pia kitukatalia tunakaa. Ningepata mfano mtu mmoja, lakini hawezi kuzungumza siri. Mwanamume ambaye amemkatalia mke wake baada ya kuomba ruhusa na akashindwa kukubali, mke akatoka. Wapo hapa, lakini hawezi kusema, ila masala yanatokea sana. Tena unaongea nakwambia, wewe mshenzi nini? Mke anatoka. Mimi nikae hapo alafu nifanye nini? Mimi nakwambia nataka niende sehemu fulani, unizuia. Wanaume wengine bwana nafikiri hawana akili. Anatoka zake. Wapo humu. Wapo humu. Wanaume wapo wanapata shida, wapo. Hawana mamlaka ya kudhibiti ndoa zao, hawana. Akitoa ile sauti, kwanza yeye mwenyewe atamuonea huruma shaka anavyoongea. Yaani kama vile anaomba radhi kwa mke wake. Mke wake anapita hapo, ameshavaa vizuri, akajipodoa, anamwambia mimi natoka. Huku sio kuaga shaka. Huku ni kutoa taarifa. Hii pia ni chanzo cha migogoro ya ndoa. Mwanamke hana mamlaka pale ndani. Anatakiwa apate mamlaka kutoka kwa mume wake. Aruhusiwe. Anakoenda aende katika kheri. Ataenda vizuri, atatembea vizuri, atarudi salama. Faida iko kubwa sana. Mwanamke anapoomba ridhaa kwa mume wake akaruhusiwa, maana yake hata likimpata jambo kule mume wake radhi, alikuwa radhi naye. Lakini pia lazima mfahamu walokuwa na daraja kubwa ya kusimamia pepo za wanawake ni sisi. Ni kweli sio kweli? Ni sisi ndio tunasimamia pepo za wale wanawake. Yaani mimi nikiwa siko radhi na mke wangu, pepo haipati kama siko radhi kwa misingi, lakini sio kwa interest zangu, la, kwa misingi ya kidini, yeye pepo hapati. Lakini yeye hawezi kunizuia mimi pepo. Angalia sasa tofauti. Yeye anizuii pepo yangu, hazuii. Ila mimi nazuia pepo yake. Kama atakuwa hana adabu, kama atakuwa anajitokea anavyotaka, kama atakuwa hana kauli nzuri, yeye pepo asahau, kwa sababu mimi ni chanzo cha pepo yake. Sio wazazi wake, ni chanzo cha pepo yake. Baada ya kuja kwangu, mimi ni chanzo cha pepo yake. Akiwa nyumbani kwao, wazazi wake ni chanzo cha pepo yake. Haya masala yote wakajitathmini akina mama, waangalie wapi tunakosea, wapi tujiweke sawa, wapi tuboreshe. Kuboresha ni jambo la muda tu, wala mtu aseme kwamba mume wangu atanishangaa kwa nini leo nimeamua kuwa hivi. La, fanya mabadiliko tu, fanya mabadiliko, jambo linawezekana. Nimesema sana upande wa wanawake. Sasa niende kumalizia muhadhara wetu, alafu baadaye tupate maswali. Upande wa wanaume sasa, kuna majukumu bwana mnayaacha. Majukumu haya mnayaacha ni vitu vidogo sana, lakini vitu vya muhimu sana kwa hawa pea zetu, vitu vya muhimu sana. Na naangalia aya ambayo ipo katika suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza maelezo mengi sana huko, aya iko ndefu, lakini nataka tusimamie sehemu inasema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na hao wake zenu bil ma'ruf, changamaneni nao kwa wema. Hii kazi kubwa sana kapewa mwanamke, mwanaume, na ndio masuhulia makubwa, masuhulia makubwa kwenye ndoa mwanaume. Akaambiwa hivi, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao hao wanawake kwa wema. Shekhe, watu wa tafsiri wote walioitafsiri, wengi wao walioitafsiri aya hii, Yaani wanasema khaliquhunna bil ma'ruf, khaliquhunna, jichanganyeni na wake zenu kwa wema. Jichanganyeni na wake zenu kwa nini? Yaani wewe kujichanganya wewe na mke wako sio unajichanganyaje kwanza? Ni kumuona ni rafiki zaidi ya rafiki, sio? Sasa hapa kuna wanaume sheke ni wanajeshi. Kuna wanaume ni wanajeshi huko majumbani. Wanajeshi sheke amekosa silaha tu, lakini wanajeshi. Hiyo mwanamke kwanza anapiga hesabu sasa hivi, huyu mwanaume sasa hivi anarudi. Atakachoanza nacho leo ni nini? Ni mbata? Taanza na watusi au vibao au kitu gani? Kwa sababu mwanaume utaratibu wake ni huo, yani hajaibadilika. Yuko getini huko, anamuita mke wake, wewe mshenzi upo au umetoka? Anaitwa nani? Mke wake. Mke wake. Waashiruhunna bilma'ruf, isheni nao hao wake zenu kwa mapenzi, kwa wema. Ndio maua yenu, ndio mapambo yenu. Lakini mbona mnawatukana? Lakini si hivyo ndugu zangu, katika vitu vya aibu ambavyo si wanaume pia tunafanya, mpaka tunawatuhumu wake zetu kufanya umalaya huko nje. Anambia leo si unaona ulivyochelewa sikurudi. Hivi ulikuwa kwa wanaume zako. Mwanaume unaanzaje kutoa tamko kama hili kumwambia mke wako? Unaanzaje? Unalitoa wapi hili? Una uthubutu gani wa kuongea hili? Sheria ambayo imemwangalia mwanamke, imemtakasa. Leo hii unaamua kumtukana mke wako wazi wazi. Sio umechelewa, ulikuwa kwa mala zako, ulienda kwa wanaume zako huko. Na leo unaonekana ndio hivyo, kila kitu wamemaliza. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni makombo tu hapa. Huyu mwanaume anamwambia mke wake. Hana tauba. Yaani neno lile linatoka mdomoni mwake wala halifikirii mara mbili, lakini ndo analizungumza leo. Anamuita mke wake, anatoka kwenye umalaya. Mke wake alikuwa na wanaume wengine. Mke wake si alifanya nini? Umechelewa tu ndio inawezekana huyo wao wanaume wamekuleta mpaka hapa. Ghira imekosekana. Wivu umekosekana. Mwanaume sahihi hawezi kuzungumza vitu vya namna hiyo. Hawezi kuzungumza. Hawezi kumfedhesha mke wake. Hawezi kumfedhesha hata mara moja. Huwezi kumtamkia maneno mazito kama haya, lakini ndio maneno ambayo anafanya nini? Ndio maneno ambayo baadhi ya wanaume wanafanya hivi. Hii ni kikwazo katika ndoa au si kikwazo? Ni mgogoro au sio mgogoro? Huu ni mgogoro sio mdogo, ni mgogoro mkubwa sana. Ni mgogoro mkubwa sana. Mwanamume na yeye anatakiwa awe, mwanamume na yeye anatakiwa awe ni tulizo kwa mke wake. Mke wake amerudi, amemkaribisha, ambaye mke wangu njoo kae hapa. Akae kwenye paja lako. Mke wangu karibu, njoo. Pole mke wangu. Ulienda kuangalia labda wazazi, ulienda wapi? Najua umechoka mke wangu. Hebu njoo kae hapa. Unaweza kumuuliza. Mwanamke anahitaji nini? Anahitaji maneno mazuri kutoka kwetu. Anahitaji kubembeleza. Ndio maumbile yalikuwa ya wanawake. Anahitaji kubembelezwa tu. Hebu fika nyumbani mwambie mkeo aje akalie paja lako. Sio wewe kae pajani kwako. Inawezekana wewe ulimzidi kidogo. Mwambie akae pajani kwako hapa mwanamke. Subhanallah. Umemuingiza peponi shekhi. Alafu mwambie kuangalia usoni na wewe muangalie usoni wake. Umemshikilia hivi, muulize habari za huko uliko kumeenda. Atafunguka kabisa, atakwambia nzuri bwana. Ah, salama kabisa, safari yangu ilikuwa nzuri. Nimeenda huko nimewatembelea watu fulani, mashallah. Nimekuta. Yanazungumza kama vile si umemweka wapi. Lakini ndio amekalia tu kwenye paja. Raha anayosikia sio hii ambayo yani kama vile yuko peponi, shaingia. Mume wake amempokea. Tulia hapa, anaanza kumuuliza huko amemshika bega hivi. Muangalie usoni jinsi alivyoumbwa. Unaangalia mdomo wake jinsi Mwenyezi Mungu alivyomruzuku mdomo mzuri. Haya, mwambie, mke wangu, kila nikikuangalia wewe naona kama unazidi kuwa mpya tu. Kila nikikuangalia naona kila kitu kinazidi upya tu. Yaani wala utubuki.
Wala hujawahi kubadilika. Naona unazidi kuwa mzuri. Haya ni maneno ambayo aya hii inatuambia waashiruhunna bilma'rufi. Tuchangamane na hawa wake zetu bilma'rufi, miongoni wa vitu kama hivi alqaul wal amal. Tuwe na maneno mazuri, tuwe na matendo mazuri kwa wake zetu. Na hanusi ilayhinna, tunawafanyia mabaya, tunawafanyia machafu, mpaka yani tunawafanya mioyo yao inakufa. Wewe unataka tu mwanamke wako, mimi bwana sikuelewi siku hizi, si umebadilika sana, umekuwa huna adabu. Kumbe wewe ndio umeponza hivyo vitu. Anarudi unamkaribia, wewe mwenyewe ukirudi nyumbani unaanza na matusi. Hujawahi kumuita jina lake zuri, kumuita majina mazuri haijatokea. Zawadi hujawahi kumpa, isipokuwa siku ya kwanza tu unaanza kumwambia nakuhitaji nikuoe, haya na mimi nimekubali, haya unasemaje, nakupenda sana. Hiyo neno kupenda sana ulimwambia ile siku mnatumiana message wa chumba. Mpaka leo hakuna kitu. Kuna kina dada wako hapa, chips kuku walikula wakati wa chumba. Chips kuku walikula wakati wa chumba, wako hapa. Walikula wakati wa chumba, shekhi. Sasa hivi hafai tena kula chips kuku. Kwa nini? Si ndio yule yule? Au ambadilika jamani? Waashiruhunna bil ma'ruf. Toka na kuku wako, ikiwezekana mpelekee hata kuku mzima shekhi. Pelekee hata kuku mzima. Mke wangu anaitika. Muite pia kwa jina jingine ambalo unadhani ile jina ni zuri zaidi kwake. Sisi wanaume tuna majina mingi, tuna misamiati mingi sana. Au sio? Basi tuna majina mingi sana. Tunaweza kuwaita wake zetu muda wote wakafurahi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Aisha radhiallahu anha. Anamwambia Humaira. Unajua maana yake? Humaira maana yake yani kitu kidogo kidogo lakini kizuri sana. Au kitu chekundu yani. Humaira. Na wewe mpe jina basi zuri mke wako kule, mwite jina zuri ambalo unadhani hakuna mtu mwingine anamuita. Sasa anasikia tu mitaani tu ataenda my love, my love, my love, my love. Wewe uje kumuita mke wangu mzuri, njooni kuona mke wangu, nimekukumbuka sana, mchana mzima sijakuona, hebu njoo. Kumbe shaka ndo umeshaenda na kuku wako mzima uko pale sebuleni, aishachomwa vizuri. Mke wangu mzuri njoo. Anatoka jikoni huko. Ile inafika tu pale anakabidhiwa kuku. Sio anakabidhiwa amesimama. Baada ya kukaa anakaa anamwangalia mume wake. Shekhe, unatoa bahasha yako, kuku ameenea, amewekwa kila kitu, unamkabidhi, haya zawadi yako hii, hebu kaa hapo ule nikuone, hata unapokula pia nikuone. Huyu mwanamke kwa maumbile aliyokuwa nayo, kwa nini asielekeze kila kitu kwako? Kwa nini asikupende muda wote? Kwa nini asikufikirie muda wote? Kwa nini isiwe wewe ndio sakani ya kwake? Kwa nini wewe sio ndio utulivu kwake? Muda wote utakuwa ni utulivu. Lakini migogoro pia katika ndoa tunashindwa kuwasifia kwa vyakula wanaopika. Kwao ni harb, kwa wanawake ni vita kubwa. Kama mwanamume unashindwa kumsifia mkeo kwa chakula alichokuandalia, ni vita. Anashangaa, hivi na maana sijawahi kupika chakula kizuri. Uonje tu kasema, wewe mwanamke bwana, hebu njoo kwanza. Nini na wewe? Anambia, hiki chakula bwana kimenikumbusha mbali sana. Wapi? Kinakumbusha uko akhera. Hujaifika lakini mwambie na kinakumbusha wapi? Akhera, maana kule kuna kila kitu cha. Yaani wewe kama vile uko kule yani. Chakula kizuri, wali wako mzuri, ugali wako mzuri, mchuzi wako mzuri. Lakini kila ulichokuwa nacho kizuri. Kila ulichokuwa nacho kizuri. Sio chakula chake tu kizuri, kila alichokuwa nacho kizuri. Hajawahi kuambiwa hivyo mwanamke, hajawahi ambiwa. Hajawahi ambiwa, na yeye anahisi kwamba labda kuna mapungufu alikuwa nayo na muda wote na yeye anakuwa mgumu hivi. Kwa nini nielekeze tu mimi? Nielekeze tu mimi, nijipendekeze tu. Kwa migogoro inatatuliwa kwa mfumo kama huo. Wengine migogoro yao sio migogoro shekhe, wamekosea step tu. Wamekosea step tu za maisha ya ndoa. Basi. Mwanamume ameshindwa, waasiruhunna bil ma'ruf, mwanamke naye litaskunu ilayha ameshindwa. Basi, imekuwa jeuri tu pale ndani. Mpaka mangumi yanapigwa. Imekuwa sasa kama vile wakina John Cena. Huyu anapiga ngumi, huyu anapiga ngumi.
Huyu anatukana, huyu anatukana. Kumbe sio hivyo shekhe, kila mtu amekosea sehemu yake. Lakini makosa makubwa ambayo tunayafanya wanamume ndio tunafanya makosa zaidi, kwa sababu si ndio chanzo cha kuwalea wale wake zetu, ndio chanzo cha kuwalea. Ulaini wa mwanamke ni ulaini wako wewe, ustaarabu wako wewe, busara zako wewe, ndio busara wa mwanamke. Ukikuta mwanamke anaropoka ropoka anaongea maneno mengi, mwangalie mume wake, na mume wake yuko vile vile. Haijawahi tokea. Unajua kuna wanaume wanatukanana na wake zao sawa sawa. Wanatukanana sawa sawa. Mwanamume anaporomosha tusi na mwanamke anaporomosha tusi. Sawa sawa. Wewe mshenzi, na anakuambia na wewe mshenzi. Tena mwanamke anaongeza jingine sasa. Sasa ameanzishwa. Anaongeza jingine. Kwa hiyo ukimkuta mwanamke anaongea sana au anaropoka sana au anatukana sana, mtathmini mume wake. Mtathmini nani? Mume wake. Mume wake ndio chanzo. Mume wake ndio kamharibu yule. Wengine wanatoka makwao wako wazuri kabisa, wana tabia nzuri, akhlaq nzuri. Alipofika tu kwa mume wake pale, kwanza anafika pale anakuambia, ah, sasa naona kuja kujifunika funika hapo bwana. Mimi siku ile tulikuwa tunaona kwenye ndoa, nitaka tu uvae vae tu siku ile ya ndoa, lakini huku mimi bwana, mimi napenda vae blouse, sketi na nini. Unasema, mimi ndio nachotaka hivyo. Ukitoka nje piga zako blouse, sketi na nini, mimi napenda hivyo. Unapenda wewe au unapenda watu wengine wa nje? Mimi ndo napenda hivyo. Sana inatoka nje na nakutana na watu wengine. Kwa hiyo mwanamke anaanza kuharibika kwa mume wake, wakati mwanamume ndio chanzo cha kutengeneza ile ndoa. Sasa ndugu zangu, si wanaume ndio ni sababu kubwa ya hii migogoro ambayo tunaiona. Wanawake wana mchango mkubwa katika ndoa zao na migogoro yao inafahamika, lakini sehemu kubwa tunachagiza sisi migogoro. Narudi kwako. Tunachagiza sisi migogoro. Mwanaume alivyoumbwa ni kupokea, ni kutahamul, kubeba madhaifu ya mke wake. Ndio alivyoumbwa mwanaume. Ndivyo alivyoumbwa mwanaume. Haijawahi tokea mwanaume ameumbwa eti yeye kulia muda wote analia tu, mimi mke wangu ananikera sana, mke wangu sana ananisumbua. Haijawa, mume hajaumbwa hivyo. Mume kaumbwa kupokea madhaifu ya mke wake. Ndio alivyoumbwa. Sio kushtaki muda wote. Ukimuuliza mtu hapa shai kupiga kibao na mke wake, anaenda kushtaki wapi? Hawezi kutoka nje kashtaki. Sawa? Anakausha pale pale ndani. Ndio alivyoumbwa mwanamume. Hajaumbwa kwa mfumo wa kuongea ongea muda wote. Waloumbwa kuongea ongea ni wale pale. Ndio wameumbwa hivyo. Lakini mwanaume hajaumbwa hivyo. Yeye muda wote ni kubeba madhaifu ya mke wake. Kwa hiyo mke akwambia umechelewa, rudi huko huko ulikokuwa, unarudi kule ulikokuwa. Mzee Msangi.
Wapi?
Wapi? Urudi wapi? Au sio Sheikh Omar, Sheikh Binde? Mke anakwambia rudi huko huko ulikokuwa, unarudi wapi? Mimi sirudi. Napambana naye pale pale. Na sio tatizo.
Ndio unaingia kabisa ndani.
Yaani unaingia ndani. Vizuri sana Sheikh. Unaingia ndani Sheikh. Usifanye jeuri ya kusema amemwaga mboga mimi namwaga ugali, huu ujinga. Huu ni ujinga Sheikh. Mwanamke anakuambia rudi huko huko, naona rudi huko huko Sheikh. Kawamu iko wapi Sheikh? Niambieni kawamu iko wapi? Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa, iko wapi kawamu? Kama mwanamke amekwambia rudi huko huko ulikokuwa, na wewe unafungasha na rudi kule kule ulikokuwa, alafu utajiita jasiri baadaye. Hakuna ujasiri pale Sheikh, ni udhaifu wa hali ya juu sana. Sababu yeye amekwambia ondoka, anakupima akuone wewe ukoje. Ndio walivyo wale pale wanawake. Sawa. Na kuna muda mwingine anakuja na hamasa, nimekuja Sheikh kalamu na nimekuja sasa hivi na karatasi na kalamu hii hapa, nimekwambia andika talaka yangu sasa hivi. Hivi unajua yuko serious? Hajawahi kuwa serious mwanamke. Anapima kiwango gani unampenda. Sasa wanaume wengine mabwege na kukomesha sasa. Nasema hivyo jamani, sio lugha mbaya, yani kuna muda mwingine unakerwa sana baadhi ya wanaume. Anakuja, unataka talaka? Subiri sasa. Andika pale na hasira zake na nini, leo nataka nikukomeshe. Humkomeshi mwanamke, unajikomesha wewe. Kwa sababu maumbile ya mwanamke ni hayo, ni udhaifu.
Anakuja anakwambia niandikie taraka yangu, kalamu na karatasi hivi hapa. Unasema mimi nitakuwa na sei tu. Kwa nini? Yeye kaleta karatasi, kaleta na kalamu, mimi namalizia. Kwa hiyo huko hata nikiulizwa mimi najitetea. Unauliza na nani afu najitetea kwa nani? Mwanaume kapewa masuhulia makubwa. Sawa? Mwanaume ndo anayehitaji. Sawa sawa mashehe? Mwanaume ndo anayehitaji. Mahitaji ya mwanamke ni machache sana kuliko mahitaji ya mwanamume. Au mashehe ni anapotea? Anapotea njia. Mahitaji ya mwanamume ni makubwa zaidi kuliko mahitaji ya mwanamke. Hata katika masuala ya ndoa, tendo la ndoa. Mwanamume anahitaji zaidi kuliko mwanamke anavyohitaji. Huwezi wala huwezi kushindana naye. Ndio maumbile yalivyo. Nani anaanza kumtongoza mwenzake? Mwanaume, si ndio? Wanawake wa sasa hivi, wanawake mmoja katika wanawake 100 au wawili ndio wanaanza kuwatongoza wanaume. Ila la hukuma lao. Hii hatuwezi kuichukulia kwamba na wanawake sasa hivi wapo. Hapana. Wanamume ndio asili yao ya kutongoza. Ndio walichojaliwa hicho. Na kuna kitu kina difaa, kuna kitu kinawasukuma wafanye hivyo. Jurua pia wanapewa. Mwenyezi Mungu anawajalia ile jurua, uwezo, kuhimili, ujasiri wale walio. Anaenda kumwambia mwanamke, unajua wewe mwanamke, toka nilipokuona kipindi kile, siku ya kwanza, siku ya pili, basi moyo wangu wote umehamia kwako. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Kama itawezekana basi uje kuwa mke wangu baadaye, siku zijazo. Mwanamke naye anaanza kujieleza, hata mimi pia nilivyokuona tu siku ya kwanza nikajua wewe utakuwa ni wangu. Lakini hakusema. Sasa mwanamume ndio mwenye jurua hizo, ndio anayeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi kwa nafasi tuliokuwa nayo, sisi ndio tunaenda kusolve haya matatizo yote yaliyo kwenye ndoa. Ndio tunasolve sisi. Sisi ndio tunaenda kuondoa matatizo yote yaliyo kwenye ndoa. Sio wanawake, sisi ndio tunaenda kutengeneza. Sababu utakapompa maelekezo, yeye ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu. Wewe ni shehe pale, si ndio maana ya kawamu? Kawamu unatoa darasa pale nyumbani, unafundisha, unarekebisha hapa, unaelekeza. Ndio hivyo, ndio maana ya kawamu. Kawamu haijaja kwa kupiga mashehe, haijaja hivyo. Haijaja kwa kufanya nini? Kwa kupiga wala kutukana wala kukejeli wala sifani. Kawamu inakuja kutoa elimu, kuelekeza, sawa, kufundisha tu. Ndio kazi tulikuwa nayo. Sasa shekhe, kuna kufundisha kwa maana nyingi, kuna kufundisha kwa vitendo, kuna kufundisha kwa maneno. Kufundisha kwa vitendo, mbembeleze mkeo siku zote ayakuelewe wewe kwamba ni mwanaume wa pekee. Kila ukirudi mwambie hiyo. Kila ukirudi muangalie sura yake, mwambie anazidi kuwa mzuri kuliko hata mara ya kwanza wakati unapomuoa. Kwa mwanamke kama anatoka pale kwake, kila siku, kila muda, yani kila muda atakukumbuka wewe. Kila muda atafikiria kuandalia wewe mambo mazuri, kwa sababu mwenyewe unamsifia yeye. Sasa unaanza kuwasifia watu wengine ambao si kina Wema Sepetu, si kina Ezekieli, si kina nani. Hawakusaidia nini sasa? Hivyo nakaa na mkeo yuko hapa na sasa duniani kuna watu wameumbwa. Anakuuliza, unasemaje? Kuna wanawake wameumbwa. Wanawake wameumbwa. Kama fulani. Mwanamke wewe, mwanamke hawezi kuchekea. Kwa mwanamke anayejitambua hawezi kuchekea hata mara moja, anaanza pale pale anaanza kutupia tasturi. Anayetakiwa kusifiwa ni yeye. Mwambie yeye ni namba moja katika wanawake. Ni namba moja. Mke wangu hayupo hapa, lakini niwaambie ni namba moja katika wanawake, yani kwa uzuri, kwa huduma pia anayenipa, alhamdulillah, namba moja kwangu mimi, lakini kila mtu atajua yeye jinsi atakavyo zungumza. Almuhimu, wake zetu tuwape haki zao, ni namba moja. Usimuelezee mtu mwingine, mwanamke mwingine wa nje, muelezee mkeo. Muelezee, mpe sifa hamida, sifa nzuri, maneno mazuri, majina mazuri, yote mwite mkeo. Anazubaa kabisa, atakufa kabisa kwako. Tena hata wajali watu wengine, atakujali wewe muda wote. Atakujali wewe muda wote. Mama mmoja juzi anasema katika matatizo haya mwanamke anamwambia mume wake, rudi huko huko ulikotokea. Nikamwambia sawa. Anasema rudi kule kule ulikotokea. Mwanamume mwenye akili hawezi kubali kauli ya mume wake, mke wake kwamba rudi huko ulikotokea. Naenda wapi sasa? Hapa napambana hapa mpaka nikuelekeze nilikuwa wapi.
Usikubali kwa muda ule, lakini mimi najua ni wakati gani nitakuelekeza. Utaelewa. Yaani mwanamke kama mkate. Mwanamke kama mkate. Anayeyushwa na nini? Na chai. Mbinu yake ndio hiyo hapo. Akishakwambia nenda huko ulikokuwa, ukakubali, umetengeneza gepu kubwa sana mpaka mje mkae sasa mambo yaende vizuri. Lakini anambia siendi kule, nabaki na wewe. Atafanya atakachokifanya, lakini mwisho wa siku atakaa vizuri, utamuelekeza na maisha mengine yataenda. Na hii ndio inaitwa nini? Ar-rijal, na hii ndio ar-rujula. Huu ndio wanaume sasa. Lakini wanaume unaanza kuhangaika. Au mwanaume kakera pale ndani na mke wake, anaanza kulalamika nje. Ah, mke wangu bwana leo kanizingua bwana. Sina nini? Yes, tumeenda. Hiyo sio maumbile ya mwanaume. Mwanamume yeye ndo anakaa anatengeneza mambo pale. Kaudhiwa, kakerwa, anabaki pale ndani. Mpaka hakikishe tatizo limeisha. Ndio mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi ni walimu. Mimi na nyinyi, sisi ni walimu. Sisi ni walimu. Ni waume lakini pia ni walimu. Ni walimu. Wale pale wao ni maua pale ndani, ni maua. Wao kazi yao ni kututuliza sisi baada ya kuchoka, baada ya kuudhiwa huko nje, wao ndio wanatupokea sasa. Ndugu zangu, akhiran kabisa niseme nawashukuru pande zote. Nawashukuru wanaume wenzangu, lakini pia nawashukuru kina mama wenza wetu, mmeitikia vizuri. Tulishaikuwa na muhadhara lakini wanaume walikuwa wachache sana. Muda mwingine wanaume wanaogopa yale mashambulizi yale, sababu wanashambuliwa, wanabaki majumbani huko, afu anapelekewa tu story na wake zao. Ah, leo muhadhara ulikuwa mzuri eh. Walikuwa wanaongea nini? Akaona si ulikuwa anawasaidia nyinyi. Lakini tunashukuru leo wanaume wamekaa hapa afu mmekuwa wavumilivu kweli. Maana kuna muda mambo alikuwa anawaelekea nyinyi. Lakini hata hivi mwishoni nasema sisi ndio walimu. Sisi ndio walimu wale pale. Wale hawana la kufanya, ni sisi ndio tunawaelekeza. Tukitaka maisha mazuri, utulivu majumbani wetu, sisi tuanzishe. Tuanze kuwa na maneno mazuri, tuanze kuwaita wake zetu majina mazuri. Mtungie tu jina lolote shaka. Kuanzia sasa mimi nitakuita jina fulani. Ya muite mkeo usiku. Kwani usiku ni mbaya ukimuita? Usiku njoo. Usiku njoo. Sio mchana, mchana hawezi kufurahia. Mwambie usiku njoo, wewe ni usiku bwana. Hebu njoo usiku wangu. Utamuona mwanamke anapofurahia. Sababu usiku si ndio kila kitu shekhe? Eh? Usiku ndio kila kitu yani. Taa yangu njoo basi. Wewe mke wangu ukiingia chumbani hata hakuna haja kuwasha taa. Yaani anavyojisikia yeye. Subhanallah. Mpaka hapo ndugu zangu, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.